So you come on the street and tell us when they approach these stations, shoot them, and you'll defend us. I'm telling you the whole truth, you are a liar. You have lied. You will not protect me. All that you will protect, it is your interest. You will not protect me. I will be sacrificed in court before a judge, and I will be sentenced to prison. What happened to Katitu? He was sung as a hero. But finally, the determination of the court came out. You are not justifiable to kill even a criminal. What are you supposed to do if you are within the late positions of arrest? Present that person before the court of law. I say no to police brutality. I say no more to killings. I can't kill my brother. I can't kill my sister. You are saying this because your children are not on the streets, right? You are saying this because your cousins are not on the streets. You are saying this because your brother or your sister is not on the streets. You are saying this that they should be killed when they approach those stations where they are supposed to be protected, because there is nobody of your family who will be on those streets. I am very sorry, Kenyans. If these are the kind of leaders we have, then I believe we have a problem of incompetency. We are very sorry about that. How will I go back to my children and tell them their mother is no more, or their father is no more, or their cousin is no more? It's because they were shot dead demonstrating and asking the government to hear their cry. Kenyans, we love you.
Let's talk about the most incompetent secretary in William Ruto entire government, Kipchumba Murkomen. This is a man whose IQ seems to nosedive every time anafungua mdomo yake. Ni msee mwenye ako detached from logic, from humanity, from constitutional weight of his office, and it's honestly a national disgrace he's even holding such a powerful docket. Murkomen ameinstruct the police to shoot on spot. No due process, no justice, no accountability. This isn't just incompetence, man. Hii ni state-sponsored murder. Juu amesema sheria imetoka juu. This is fascism. Open broadcast by a man whose brain power hata iwezi light up a matchstick. And worst part, anasema kama anapiga chest, no remorse, no understanding of the law, no capacity to reflect. Wacha tu compare his predecessors. Yes, walikuwa na their flaws, lakini at least wali understand national security, constitutional order na public responsibility. Angalia mtu kama Fred Matiang'i, yes, alikuwa firm ama maybe alikuwa too firm, lakini he was organized. Na pia alikuwa anajua command of facts. Mnakumbuka Joseph Nkaissery? Msee alikuwa military, yes, alikuwa na discipline kitu moja na alikuwa na thought structure. Lakini angalia Murkomen, ana run interior docket kama WhatsApp group. Irony, kuna watu kaa sisi hatujaenda college, hatujaenda university, hata hatujaikaa kwa National Security Council, hata hatujai study anything counter terrorism ama internal affairs, lakini tuko na basic knowledge, tuko na empathy na tuko na common sense. Mi nakwambia naweza run hiyo docket better. Kwa sababu ya nini? I know you don't respond to unarmed protesters with live ammunition. Unaona, huwezi treat Kenyan citizens kama enemy. You don't govern with bloodshed. Murkomen is not a thinker. Huyu ni a parrot in a suit. Communication yake ni so sloppy. Decision making sijui anafikiriaje manze. Hebu angalia public statement zake, uzafikiria zimeandikwa na intern alikuwa ametei hijo. Juu hazina PR filter. How does a man with so much power have so little thought process? I don't think mse ana understand national security strategy. Sidhani kama ni mtu mwenye ana comprehend public order law. He doesn't grasp human rights. Alikuwa lawyer. Huyu mse si incompetent tu, mse ni dangerous. Huyu ni threat to national stability. Unaona? Unajua interior government ni docket yenye ina demand vision, clarity, constitutional depth. Lakini mse ana operate like a frustrated nightclub bouncer in a suit.
Murkomen alisema polisi wakiona mtu akikaribia station wanampiga risasi. Ati yeye ni mkubwa kuliko katiba, atawaficha. Naye Rigathi Gachagua akawaambia wa polisi, sikilizeni.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. So nyinyi polisi mnanisikia? Yeah, very good. So.
Wewe polisi, fikiria. Ukiambiwa upige mtu risasi utafichwa miaka ngapi? Murkomen atakuwa kwa hiyo kiti miaka ngapi akufiche? Miaka mingi anaweza kuficha ni bili yenye watakuwa kwa serikali. Na akitoka utakuwa wapi?
One term. One, yes.
Wewe kijana, habari gani?
One term.
Wewe kijana, habari gani?
Ni mzuri sana.
Unaitwa nani?
Ha?
Unaitwa wapi?
Mimi naitwa Exodus.
Unafanya nini hapa?
Ha?
Umekuja kufanya nini town?
Si tumekuja kuandamana.
Unaandamania nini?
Si we are fighting for the life of our legend.
Which legend?
Ha?
Legend yupi huyo?
Si Ojwang.
Amefanya nini?
Si amekufa.
Lini?
Ha?
Lini?
Afisa, kwani tena ni investigation?
Ni investigation juu unafanya nini town?
Kwani we ni nani?
Mimi ni afisa kutoka Central.
Ah, si DCI.
Mimi ni afisa kutoka Central. Unafanya nini hapa?
Si tumekuambia tunaandamana hapa town leo.
Unaandamania nini town?
Si, we are fighting for our rights.
Which rights?
Mi niliona tu watu wakikimbia nikatoka.
Ukatoka kwa nyumba kukuja kukimbia town juu watu wengine wanakimbia.
Ah?
Ulitoka tu kwa nyumba ukakuja town juu watu wengine wanakimbia.
Unaandika statement ama?
Naandika statement. Usiniulize maswali kijana.
Afisa nauliza tu, uliza statement.
Ni mimi nakuuliza maswali, usiniulize maswali.
Afisa,
Unafanya nini town? Unaandamania nini?
si tumekwambia tunaandamana, we are fighting for our rights.
Rights gani?
Our people are being killed.
Kama kina nani?
Ojwang.
Ojwang ni nani?
Ha?
Ojwang ni nani?
Mi simjui, nimeona tu kwa TV.
Sasa wewe umekuja ku risk life yako hapa town juu ya mtu hata hujui.
Ha?
Wewe.
Si kwa ubaya. As in, see, we have to fight. It can be me tomorrow.
It can be you because you are in town. Sasa risasi ikikupata hapa, it will be you tomorrow.
Wewe ndio unataka kunipiga risasi? Ha? Kwa nini?
Juu unaandamana, unaharibu town, unaharibu biashara ya wengine town.
Sasa unanunua bunduki na ushuru yetu alafu tupige nayo.
Ukiandamana na kuharibu vitu za wengine, lazima tulinde nchi.
Hapa nimeharibu nini na nimesema tu one time.
Hii mawe unafanyia nini? Hii ni ya nini?
Ya kusugua mguu, nilikuwa nataka kwenda kuoga.
Unasugua mguu town.
Ha?
Unasugua mguu town.
Afisa, kwani lazima unataka nisugue wapi, kwako ama wapi?
Nauliza, unasugua mguu town? Town ni place ya kusugua sugua mguu.
See, we have right and freedom.
Ya kusugua mguu.
Ah?
Ya kusugua mguu.
Afisa, umetoka wapi?
Nimetoka Central.
Surudi huko basi.
Nirudi nifanye nini na nimeletwa hapa kufanya kazi kulinda watu kama nyinyi?
So kazi yako ni kulinda ama kufanya investigation?
Nimekuja kukushika wewe.
Nijaribu kunishika uone.
Ndio hii, kuja twende. Wewe, wewe, twende, twende, twende.
Ah, watu wengi, watu wengi kujeni mama.
Twende wewe.
First things first, hakuna genuine protester mwenye amefurahia looting. Na hiyo story ya vita yote tukipeleka Nairobi, maandamano, we are fighting even for those biasharas. Hizo ndio zimetuemploy, hizo ndio za wazazi wetu, za brother zetu, za sister zetu. Nobody is happy about that. Two, whatever tumeona leo ndio tunaitanga psyops. A whole fucking CS ameamka asubuhi ni kucheza na emotions za watu. Akaenda akizura kwa hizo biashara akiwaambianga pole. Akatoka kwa hizo biashara, nimesikia ameenda juu mpaka Dago akizurura akiangalianga akiassess, akapeana speech. And apparently wale wasi waliiba hizo supermarket, kwanza historia ya OTC. Wale wasi waliingia Quickmart wakaiba Quickmart, waliacha IDs zao. Yaani unaingia Quickmart una drop ID. Hata unaingia Quickmart ukiiba una drop ID. Nani anaendanga maandamano hata na ID yake? Nani uenda maandamano na ID? Swali lingine tunauliza, time hiyo super ilikuwa inavunjwa, makarao walitoka wakaenda. Kuna videos makarao walitoka wakaenda na wasi walikuwa wanapigwa. Genuine protesters walipigwa wakiroroa na wakaporwa. Makarao walitoka wakaenda. All of us know hakuna protester, wacha niseme hakuna Gen Z, hakuna youth mwenye alikuwa na intention ya kuvunja maduka. Wache kutupima ujinga, tuanzie hapo. Na if this guy was genuinely out there, kama si psyops, angepanda hiyo gari yake aende Kenyatta kuangalia watu walishutiwa, but he won't even talk about that. Sasa sasa ni kupush narrative ya biashara. Ni kupush narrative ya biashara za watu zimeharibika. Hatukatai, and we are very apologetic for that. It sucks. But that is not the whole story. We both know how goons ni state sponsored. It is very obvious, and that's why walikuwa wanatembea courageously alongside makarao. We jaribu saizi kuamka saizi, enda tu vunja duka ya mtu saizi. Enda tu vunja duka ya mtu makarao akiwa pone kama watakubonda. But because our ni goons, karao walikuwa wameambiwa usiguze goons, wakipiga mtu we tembea, wakipora duka we achana nayo. Now you have this. Now you have this. Wamefunga hiyo Quickmart, nasikia kuna mili za watu ziko huko ndani, and somehow waliwacha ID. And then Quickmart ina release statement ati hakuna mwili kwa duka zao, what, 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 what. Psyops, man. It's a fucking lie. Eh? It's a fucking lie with this government. And this is exactly what we are fighting for, because mbona mnatudanganya, mbona hii si tena story ya Albert tena all over again. Same shit, man. The thing that makes me angry is the fact that they think that we are fools and we will fall for such narratives. We will fall for such narratives. Nimerudi nimekaa nikasikiza parliament. Those idiots in parliament somehow wanasema watu walikuwa ferried sijui from Nyeri, from wherever, from wherever, from walikuwa ferried aje? Wewe uliona hizo barabara kama zilikuwa zinapitika? Hizo barabara zilikuwa, sisi tuliponea kupenyea Githurai. Watu wengi nasikia tu guys walikuwa wanazunguka all the way sijui Ruaka huko hivyo wakiingia town, walipita hapo kwa ferried na buses. How? Kulikuwa na maandamano Juja, kulikuwa na maandamano Nyeri. Kama waliferry watu na hizo mabasi, nani walikuwa wanaandamana? Nani walikuwa maandamano Juja? Kikuyu kwani hakuna watu wamekasirika huyo mshenzi? Because now apparently somebody wants to go and kill his dad and his mom. Watu wa Kikuyu hawana akili hivyo, na nitaka kusema watu wa Kikuyu, they don't feel nothing. To them he's a perfect leader. Hawana hasira na yeye. Guys are mad at you, wanker. Na hakuna mtu ako na haja na mama yako ama baba yako. Nobody wants to hurt a 105-year-old man or an 85-year-old woman. Nobody has, hawana haja na hao. Hao wako na vita na wewe. Wacha kudrag wazazi wako kwa hii story. Let us talk about the fact that wazazi wa watu wenye waliuliwa last year wakiongozwa na mama ya Rex walikuwa kwa streets na wakakuwa tear gassed. Where's the respect? Where's the honor in that? And then you dare come out and tell us as if we are fools. As if we are fucking fools. Hatumezunguka Nairobi, unapeana statement ati sijui Gachagua what what. Sisi naye amekwambia tuko na haja na Gachagua. Na Kalonzo mwenye alikuja dakika 2 akahepa wakiwa nao watu wake. 2 minutes the guys were gone. Mimi sikuwaona tena. Na hata walienda kule Ritz huko sijui kwa parliament photo ops.
Man, we're not here for fucking Gachagua or whoever you think. Bro, we are fighting for our lives. We are fighting for ourselves. We are fighting for ourselves. Na mwache kudrag duka za Wakenya wenzetu kwa hii psyops zenyu. Fucking deadbeats.
Acha aseme kitu cha kushikia
Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo. Like yesterday. Bye.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati kumewaka sana na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapa sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado ijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise maandamano, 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 maandamano.
Jam down,